Uhali gani mwanafamilia wa Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na mwenye afya njema. Karibu tena katika update za Fredy Mastory, anaweza kupa zile story ambazo zimetrend mitandaoni kinoma noma. Cha msingi ni kusubscribe na kubonyeza maandishi mekundu yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. E bwana, leo nipo hapa kupa taarifa ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala Frida Masanja. E bwana, ifahamike leo hii Harmonize ameweza kushusha basi ile lenji ameweza kuipokea ambayo basi ilikuwa ni official order special kwa ajili ya Kajala Frida Masanja. Sasa bwana, lenji hiyo tayari imekwisha fika pale katika mitaa ya Konde Gang. Nazungumzia Konde Gang HQ ambayo tayari imeshaweza kufika na Harmonize ameweza kuipokea. Sasa baada ya kuweza kuipokea bwana, gari hapo tayari ameshaweza kumkabidhi Kajala Frida Masanja. Maana gari hapo ni imeletwa kwa ajili ya bibi mama. Fahamike mpaka sasa ninavyozungumza tayari amesharudiana kimapenzi na mahusiano yao yameweza kuendelea kama kawaida. Na picha tayari zimeshaanza kusambaa mitandaoni zikionyesha wawili hao kwamba tayari wapo kwenye furaha kabisa na wanaenjoy penzi lao kama ilivyokuwa kawaida hapo awali. Sasa msanii Harmonize, cha kushangaza zaidi leo hii baada ya kuweza kusikika stori hizo hapo, na tumeweza kuona clip ikionyesha gari lile limeweza kuingia tena, sio gari moja, magari mawili, moja ikiwa jeusi, moja jeupe. Tumeweza kupata clip hii hapo ambayo imeweza kusambaa mitandaoni mpaka sasa hivi imeweza kutengeneza hashtag kubwa sana. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza imeweza kupata likes, mpaka sasa hivi tunavyozungumza likes 25,000 ya katika Instagram. Unaweza kuona kama like wengi sana. Sasa kitu kikubwa ni kwamba tumeweza kuona bango jingine ambalo limeweza kuonekana nchini Kenya. Hilo ni bango ambalo limeweza kuonekana nchini Kenya likimuonesha Harmonize na Kajala wapo katika bango moja. Sasa watu wanajiuliza bango hilo limeweza kuwekwa na nani? Mpaka sasa hivi Harmonize hajaweza kutoa taarifa kwamba anahusika ama Kajala. Nini mtazamo wako? Hebu tupia maoni sehemu ya section ya mtazamo gani? Kisha subscribe.